Wanapaswa kuwa makini kwenye mipira hii iliyokufa, kwani inaonekana kuwa hatari zaidi kwao. Wanapaswa kuwa makini kwenye mipira hii iliyokufa, kwani inaonekana kuwa hatari zaidi kwao. Sio maneno yangu, wenyewe wanasema kwamba mchawi ambaye alikwamisha Yanga au mchawi ambaye anaikwamisha Yanga amekwisha kuweza kupatikana. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa mara baada ya yale matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata kwenye mchezo wa kwanza, na watu wanasubiria kuweza kuona je, mambo yatakuwaje kwenye mchezo wa pili, kwa maana mchezo wa marudiano ambao Yanga atakuwa wageni kule nchini Nigeria, watawafuata Rivers United, na wao wanasema kwamba wamejipanga vizuri, na wengi wanauliza kwamba itawezekanaje au mambo yatakuwaje. Ndio kitu ambacho sasa hivi watu wengi wanajiuliza au wengi wanasubiria kwamba matokeo yanaweza kuweza kupinduka ugenini au itakuwa ni vipi. Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbusha kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, jiunge kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo, taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakufikia kila siku na kila wakati. Nipo tayari mimi kwa ajili ya kuweza kukujuza wewe kila ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Bwana, kubwa zaidi ni kuhusiana na Young Africans na mashindano ya kimataifa. Tunafahamu kwamba wanashiriki na wapo kwenye hatua ya awali ama wameanzia hatua ya awali ambayo kidogo awali imeonekana kwamba imekuwa ngumu. Sasa licha ya usajili wa gharama kubwa ambao wameufanya klabu ya soka ya Yanga ikiwemo kwenye eneo la ulinzi, lakini mashabiki wa timu hiyo wameonekana bado hawana furaha na kikosi, na hii ni kutokana na matokeo ambayo wamekuwa wanayapata. Wenyewe wanasema kwamba kama mambo bado hayajakaa vizuri hivi na chini ya kocha Nasreddine Nabi. Sasa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali sasa hivi ndo kila mmoja na subiria kuweza kuona kwamba watafanya nini au watakifanya kipi kwenye mchezo huo mara baada ya mchezo wa kwanza ambao waliweza kupoteza mbele ya Rivers United kutokea nchini Nigeria, ambapo Yanga alikuwa wenyeji kwa maana mchezo ambao ulipigwa kwenye dimba la Mkapa. Na mchezo wa pili Yanga ulikuwa ni mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa pili kwa klabu ya Yanga kupoteza mbele ya timu ya nje ya Tanzania baada ya ule mchezo wa unakumbuka ile dhidi yao na Zanaco ambao waliucheza mchezo kwenye ile sikukuu zao au kwenye ile sherehe. Sasa wengi wanatafuta chanzo cha Yanga kufanya vibaya katika mechi zake na kile ambacho kinazungumzwa ama kile ambacho kinaendelea, na shida kubwa ambayo imeonekana kwenye kikosi hicho cha Yanga ni wachezaji wake kutokuwa vizuri katika kuweza kuokoa hatari wakati wa mipira inayokuwa inatengwa, na hilo liliweza kujiridhisha wazi Jumapili kwenye ule mchezo dhidi yao na Rivers United ambao bao pekee lilifungwa dakika ya 51 na Bwana Moses Omodumuke, kutokana na tatizo hilo hilo ama kutokana na kile ambacho kilionekana yale mapungufu ambayo wako nayo. Na pia ukitazama mchakato wa bao ulivyoanza hadi ulivyopatikana, tatizo lilianzia kwa Yakuba Soni ambaye aliona pigo la kona fupi, lakini hakukaba hadi mwisho ambapo mpinzani wake alipiga cross na kuzaa bao ama waliweza kuweza kupata bao Rivers United. Pia ndani ya box la Yanga wakati bao hilo likifungwa, kulikuwa na wachezaji 8 na wa timu hiyo, huko wapinzani wakiwa watano peke yao. Na katika mchezo huo ambao kidogo watu wengi walikuwa wanatamani sana kuweza kuona Yanga wakifanya mambo makubwa au wakifanya ya kwao, lakini mambo yalikuwa tofauti. Sasa mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga na mchambuzi wa masuala ya soka sasa hivi namzungumzia Ali Mayai Tembele, anasema kwamba kulikuwa hakuna umakini katika kuokoa ile hatari. Tazama namna walinzi wa Yanga walivyokuwa wakijipanga, lakini pia walikuwa wakiwaacha wachezaji wa Rivers United wakiwa huru mara kwa mara au mara nyingi zaidi wachezaji wa Rivers United walikuwa wanaonekana huru. Anasema wanapaswa kuwa makini kwenye mipira Hii iliyokufa, kwani inaonekana kuwa hatari zaidi kwao, na msimu huu wasipokuwa makini wanaweza kuruhusu mabao mengi. Kocha anapaswa kuweza kufanya kitu. Bwana, wataalamu wameshakwisha kuweza kuona na wameshafikiri kwamba tatizo ama changamoto ambayo inaikabili kikosi cha Yanga ndio hiyo kwamba kuzuia mipira ama kuzuia hatari. Maana yake ni kwamba hapa sasa nazungumzia safu ya ulinzi. Kwanza tuanzie kwenye safu ya ulinzi, alafu baada ya hapo tuzungumzie sasa kwenye idara nyingine au kwenye maeneo mengine ikiwemo eneo la kiungo ukabaji, kiungo wa ulinzi wa ukabaji, pale wanavyojipanga kwa namna ilivyo, unaweza kuona jinsi ambavyo wanakuwa wanaacha yale magap. Kwa hiyo wanawafanya wapinzani kuweza kudominate au wapinzani kuweza kuwasogelea kwa ukaribu na kuwashambulia mara nyingi zaidi. Sasa hii imetokea na watu wanasubiria kuona kama kutakuwa kuna mabadiliko kwa maana kwenye mchezo ambao utarudiwa, mchezo wa marudiano, na Yanga atakuwa wageni kwenye mchezo huo, na taarifa ni kwamba tayari kikosi kimeshakwisha kuweza kusafiri. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kuona je, watapindua meza kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba lazima wapindue meza kibabe, kwa maana kwamba lazima wapate matokeo ya ushindi, na mara baada ya kama watashindwa kupata matokeo ya ushindi, maana yake ni kwamba watakuwa wameishia hatua hiyo ya awali, yani wakishindwa hapo, kwa sababu lazima wacheze michezo minne ili kuweza kufuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo mchezo wa kwanza walishapiga, mchezo wa pili ndio huo wanaenda kuweza kurudiana, na mchezo wa tatu maana yake ni kwamba kama watawafunga Rivers United na kusogea, ndio watakwenda sasa kwenye mchezo mwingine ambao utapigwa nyumbani na ugenini, alafu baada ya hapo ndio atakaye shinda basi atakwenda kwenye hatua ya makundi. Ukitazama kikosi cha klabu ya soka ya Yanga na mwamko walionao na jinsi ambavyo Rivers United walicheza kwenye ule mchezo wa kwanza, wanafikiri kuna inawezekana au kuna uwezekano wa klabu ya wananchi kuweza kupindua meza au kuweza kupata matokeo kama ambavyo wamesema ama kama ambavyo wanatamba kwamba watahakikisha wanashinda au watahakikisha wanapata ushindi kwenye huo mchezo. Na wengi wametupia lawama kocha kwa namna ambavyo alifanya selection ya kikosi kwenye ule mchezo, hasa mashabiki wa Yanga. Wengine wakalaumu kwamba inawezekana kikosi ni kwa sababu hakijapata muda wa maandalizi, kwa maana michezo ya pre-season ile ambayo ingeweza kuweza kuisaidia timu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinazungumzwa ama vitu vingi ambavyo vimezungumzwa. Wewe unasemaje? Maoni yako ni yapi? Andike, nitapitia na kuweza kufanya kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.